Mimi kama Kindiki sijafurahia na uamuzi wa rais, sijafurahia kabisa. Hebu imagine asubuhi nilikuwa na kazi, alafu sasa saa hii sina kazi, niko jobless. Na si, mimi inaniuma sana kwa sababu sasa sijui niende nishikishe kamgoka kidogo, na sasa nitaenda kushikisha wapi? Kwa sababu kwanza nyinyi ma Gen Z, nyinyi ma Gen Z ni washenzi sana. In fact, mlambwe uso na shetani kila asubuhi mkiamka. Nyinyi ndio mmefanya nimekuwa jobless saa hii. Na sijui watu hawachukulii sauti yangu kuwa serious, ndio maana rais amenifuta kazi ama ni nini. Lakini sijafurahia kabisa. Mimi heri ningebaki tu, watu wengine wafutwe. Kwanza huyo Moses Kuria ndio ilikuwa inatakana afutwe kazi kabisa. Otherwise, mi niko kazi, as in naomba kazi mnisaidie Wakenya, nitakuwa mwaminifu, na kama kuna mtu ako na base mahali, mtu mwenye anaweza nisaidia na base, niache kuongea kama mama, nitafurahi sana. God bless Kenya.